Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tu latosha.
Ukisema umetenda.
Waisha Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa wote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee.
Chini, chini,
Kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, e Bwana mimina. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Mimina, ulivyomimina kwa Abrahamu, mimina, uwamiminiavyo wamchao Bwana. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, e Bwana mimina. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina.
Paulo, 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 chap chap. Simu yenu haisomi, simu yenu haisomi. Kama kuna mwingine, chap. Wakati huo tunasubiri wacheza show. Basi wakati tunasubiri show, naomba wakati huo wanajiandaa kufungua Dada Shayo, mahali popote ulipo, tunaomba usogee kwenye mic hiyo. Bado kuna nafasi hapo, tunahitaji usogee mbele. Dada Shayo. Dada Shayo.
Iko kiwango gani kwa sasa hivi na maisha yetu yana aina gani tunavyoishi. Sipendagi kupepesa macho au maneno yangu ninayoongea. Vijana wa kiume kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka miaka 40, hali yetu ni mbaya. Ukiona kijana sasa hivi anamuoa kijana mwenzake, sio kwamba wale ni malaika, yawezekana yakafika kwetu kama tukijitambua, tukamrudia Mwenyezi Mungu, tukaja kusali, tukafanya shughuli za kikanisa. Na mida hii jifikirie wewe kama kijana, ulitakiwa muda huu uwe wapi? Yawezekana wengine sasa hivi tungekuwa tunavunja nyumba za watu tunaiba, wengine tuko kwenye sehemu za starehe mbaya, wengine tuko kwenye vijiwe tunavuta bangi. Lakini jambo alilofanya baba paroko pamoja na halmashauri ya walei kutukutanisha na kuamua vijana tushikamane, tuwe kanisani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninawaomba vijana huko mitaani turudi tuchukue vijana wengine, bora ujinga wetu tuufanyie kanisani, tutakuwa tunaona aibu hata tukiona msalaba pale.